Lazima tukue confident saa ile tunatoa message. Gachagua alikuwa anapiga kelele akiwa kwa serikali, ametoka nje pia anapiga kelele, anasema mambo ya mauaji, na yeye anajua mahali anaweza peleka ushahidi. Hiyo ni uhasama wa hali ya juu. Kibaki alikuwa kwa serikali, hakupigiwa kelele. Uhuru alikuwa kwa serikali, hakupigia kelele. Kwanza yeye ndiye alienda aka raid shamba ya Uhuru, akatoa makondoo akaweka kwa barabara. Sasa yeye anataka kusema kwamba yeye anapenda watu wake kuliko watu wengine. Hizo shares anasema watu tulitoka huko, saa hii tunasema ya kwamba mkondo ni ule. Na ukiona akisimama mambo yake ni kusema mlima mlima. Wewe mtu wa Western ukisimama unasema nini? Sisi uongozi umeletwa na William Samoei Ruto huko tu hapa karibu. Lazima 2032, 2032, let us not interrupt uongozi wa William Samoei Ruto, because hata sisi tukitaka wetu akuwe president, Ruto will give us a hand na atahakikisha sisi pia tumalize two term. It is very easy for us to get uongozi kwa sababu mandugu zetu watatu Oparanya, Wetangula na Mudavadi wako kwa serikali. It has taken us a lot of time to nurture them and we must protect them, na tuhakikishe kwamba uongozi tusaidie William Samoei Ruto amalize na sisi tuchukulie hapo. Watu wa Malava, nataka kubadilisha siasa ya Malava. Ukisimama unapeana facts, watu wanasikia neno moja wakienda nyumbani, na tujue kwamba Malava inakuwa on the rising na to make Malava great again. Again. We are in broad-based government. We must deliver this seat. Wale wako nje wanataka kutunyang'anya, lakini sisi tukae ngangari, tupeane ambassador ya serikali ili tubaki na serikali. Hata ichapati niwe nyoru kulia iyile okalugha sianga mara mbili mara mbili sikalikario. Hata Nicodemus alienda kwa Yesu Kristo akasema, ukitaka uende ufalme wa mbinguni uzaliwe mara ngapi? Sikalikario.